Leo nimetembelewa na rafiki yangu Dulla Mbabe. Dulla Mbabe yuko kambini kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mashindano. Unapigania mkanda gani?
Ah, sio mkanda.
Okay.
Ila ni raundi 10.
Raundi 10 ambayo anacheza tarehe 31. Ana leo alikuja hapa wilayani anafanyia mazoezi Kisarawe, lakini sasa anahamisha kambi, anaenda wilaya husika nyingine. Sasa leo amekuja, tumeshare mambo mengi sana, na mimi unajua enzi zangu nilikuwa ni boxer wa shule, nilikuwa napiga sana ngumi mimi. Kwa hiyo leo amekuja kuonana na boxer mwenzie na sisi Dulla tunakupongeza.
Asante.
Naomba nikwambia kwamba wilaya ya Kisarawe tutakusapoti kadri tunavyoweza.
Asante.
Lakini unajua kwamba unapokuwa unapewa baraka za serikali ni kosa wewe ukipigwa imepigwa serikali na serikali huwa ipigwi.
Tutapambana hadi mwisho.
Wewe inabidi upambane, piga mtu ni mwendo wa shosho.
Tutapambana hadi mwisho.
Sisi kama wilaya ya Kisarawe tutakusapoti mambo ya chakula, vile vyakula vya asili, kula supu ya mbuzi, supu ya kuku ya kienyeji, kula mihogo, kula korosho, mwili wa imara. Huku kuna milima mingi sana ya kufanya mazoezi, panda kule Pugu Kazimzumbwi, wapi, fanya mazoezi. Ukikaa tu ile mtu piga mtu ngumi mpaka jisaidie ukumbini. Usimpige mtu kama unambembeleza Na mwanaume huwezi kutisha.
Mbembelezi.
Sisi kule kwetu kanda ya Ziwa, ukienda kumpiga mtu utamwambia, usimwambie niguse, ukienda tu ni kumshona mwanzo mwisho.
Vita ni vita mra.
Vita ni vita, shosho. Kwa hiyo lete mbuzi tumpe Dulla, huyu mbuzi tunakupa ukale supu. Sasa kula mbuzi wetu alafu ende upigwe.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Na kuweka rock up mpaka urudishe mbuzi.
Tutapambana. Mimi Nipo Kisarawe.
Pamba.
Ni wilaya niliyozaliwa, mimi ni mzaliwa wa Kisarawe, kijiji cha Kenge. Nipo hapa na mheshimiwa DC wetu, mheshimiwa tuko naye. Nimekuja kuchukua baraka kwa ajili naelekea kwenye kambi tarehe 31 pale Oya au Masaki. Kauli mbiu afile munu asigale munu. Unajua maana yake?
Hapana.
Yaani atakayekufa mtu na atakayebaki ni mtu. Yaani siku hiyo yani uko na vita.
Mimi nachokuomba usiue, ila piga mtu akienda ICU mwili mzima anapigwa POP. Yaani tandika mtu kweli kweli.
Usijali.
Kama mnaenda raundi 10, kwa kuwa watu wametoa kiingilio sana sana, mpeleke raundi 3 ili tuenjoy.
Sawa.
Na mimi hapa Kisarawe nitatoa gari mbili Costa za washangiliaji.
Sawa. Sawa.
Lakini pale ukumbini ukipigwa Unarudisha pesa zote za Costa mbili, posho ya DC kulipeleka wilaya moja kwenda mkoa mwingine, na unaweza ukalala lock up wiki 2.
Lock up.
Lakini adhabu nyingine ni kupeleka mwanarumango kulima heka hizi Sasa hivi mtu tunayemkamata ni lock up, ni shamba.
Sitawaangusha. mbili.
Hatupeleki mtu mahabusu.
Mungu ni mwema.
Anaifanya uhalifu hana kazi, tunampa kazi.
Tutapambana.
Kwa hiyo tumekuletea mbuzi dume huyu.
I say.
Unaona na mayai yameshiba vizuri. Asante sana. Huyo mbuzi tunakupa wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya kwenda kula supu.
Safi. Nashukuru sana.
Unaona, alafu naye ni black Kama wewe.
kama mimi.
Sasa hii inaitwa shosho.